Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Kama umepita pita katika mitandao ya kijamii basi utakuwa umegundua kwamba kumekuwa na sakata la ushindani kati ya Tanzania pamoja na Kenya. So juzi tarehe 7 Diamond Platnumz alitakiwa aperform pale nchini Kenya katika tamasha la Furaha City Festival. So Diamond Platnumz alishindwa kufanya performance kutokana na vurugu ambazo ziliweza kuanzishwa na mmoja msanii ambaye anafahamika kwa jina la Willy Paul kutoka pale nchini 254 pale Kenya. Yes. Kutokana na mtafaruko huo, Diamond Platnumz alisusa hakufanya performance akihofia swala la usalama. So wakati Zuchu anapanda stejini na Willy Paul alitaka pande stejini, ndipo mabangusa wa Diamond Platnumz waliweza kumshambulia Willy Paul na waliweza kumpiga hadi konde hapo. So Willy Paul aliweza kufanyiwa interview na waandishi wa habari akisema kwamba wasanii wa Kenya wanadharaulika sana, hawapewi ile heshima kama wanaopewa wasanii wa Tanzania wanavyokuwa wanafanya show pale nchini Kenya. So alikuwa anasema anahitaji equal treatment kati ya wasanii wa Kenya pamoja na wasanii wa Tanzania pale wanapokuwa wanapata shows pale 254 nchini Kenya. So Baba Levo kama chawa wa Diamond Platnumz na mtangazaji wa Wasafi ameamua kuingia katika ukurasa wa Instagram na kuweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na jambo ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul. Lakini amesema Diamond Platnumz kupitia hilo sakata hilo ameweza kupata hasara kwa sababu hajaweza kufanya performance, na pia ameweza kupata hasara, kuingiza hasara pia kwa waandaaji wa show kwa sababu hakuweza kufanya performance. So Baba Levo ameweza kuwa na mwendelezo wa maneno pale Instagram kwa kuweka caption tofauti tofauti. So nataka nikusomee hichi ambacho Baba Levo ameweza kuandika sasa hivi katika ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo alianza kuandika hivi: nimefika Kenya salama, sisi na Wakenya ni ndugu. Nitachukua Wakenya wawili wachekeshaji wataungana na wana Mlimani City tarehe 20 mwezi wa 12 2024. Aka hapo so Baba Levo ameshafika pale nchini Kenya na amesema amefika salama na Kenya na Tanzania ni ndugu. So hakuhitaji mtafaruko kati ya Tanzania na Kenya kwa sababu sisi ni ndugu, kutokana na lile ambalo tokea la Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul. Kwa hiyo limeweza kutengeneza sintofahamu katika vichwa vya habari kwenye masuala mazima ya entertainment kati ya Tanzania na Kenya. So nataka nikusomea hapo comment za wadau ambao wameweza kucomment katika chapisho ambayo Baba Levo ameweza kuliweka katika ukurasa wake wa Instagram. Namuona hapa TX Dula naye ni mchekeshaji anasema hivi: tunawakaribisha sana ila tutaanza kupanda sisi. Akaweka emoji hapo ya kucheka. So Baba Levo akasema acha bwana, hawa ni wana. So kuna mwingine pia amekuja comment moja ya shabiki amesema waambie ndugu pande wa mke wapunguze mdomo bana, tumezaa nao. Lakini pia kuna mwingine amesema utapigwa huko au sio binadamu wa kawaida. Lakini mwingine akasema ukileta ukahakikisha utacheka mwenyewe pale. Mwingine amesema uhia kolela kolela. Mwingine ameandika wewe na watu wako wote mtakula viboko. Lakini mwingine ameandika hivi Mwiti ni comedian njoo naye. Lakini mwingine amesema hivi sijui hata jeuli wanatoa wapi wakati wao upande wake zetu na tumezaa nao vizuri tu. Hayo ni maoni ya baadhi ya mashabiki katika mtandao wa Instagram kwenye peji ya Baba Levo. So kama mwana KOA TV tafadhali subscribe na turn on notification. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.